Mheshimiwa Farouk ametembea na sisi. Simuliona Mheshimiwa Malulu akikufa, Mheshimiwa Farouk ametembea na sisi. Mumeona ama mjaona? Mumeona amekuja akatupatia pass wakati president ameleta. Mumeona mjaona? Leo amekuja kutusaidia wamama wetu, wamama ambao napenda sana, wamama wajane. Asante sana Mheshimiwa Farouk kwa kukuja kusimama na hao. Kitu ya pili, na hii naongea kwa media. President wetu ambaye ni Rais William Samoei Ruto anafanya kazi Malava, hajatuachilia watu wa Malava, hatujakuwa wajane. Tunataka 2027. Msikie vizuri. Mnanisikia ama msikii? President wetu ikifika 2027 tusimame na yeye, kwa sababu ukiwa nje ya serikali hakuna maendeleo, lakini sisi Malava tuko ndani ndani kabisa.
Kupitia MCA wa hapa ambaye ameongea na Sir Farouk, shule imepata basi. Kupitia mheshimiwa wenu, basi ya shule ya boys hapa inaenda kurekebishwa. Na watoto wote wa shule hii na shule hii wameweza kukula mkate. Makofi ya MCA. Na unajua nimekuja mpaka nimeshangaa. Yaani mnamjua Farouk zaidi kuliko sisi. Yaani hata nimeshangaa. Yaani Farouk anaongea Kiluhya kama nyinyi.
Hawa wajane wanatoka katika sublocation 8 ambazo zinafanya Shirugu Mugai Ward. Na kweli niliwaunganisha hawa nikaweza kujua ya kwamba wanahitaji mahitaji, na ndio sababu nikaangalia rafiki wangu mkubwa ambaye ni Sir Farouk Kibet ya kwamba aje awasaidie angalau mchimuti kimaisha. Mimi wakati nilipata rafiki yangu huyu, ilikuwa ya kwamba nina shule ambazo ziko karibu hapa. Shule yangu ya upili ya Samitsi, nikaona ya kwamba gari iliharibika, mgeni akija mwenyeji apone. Tayari mgeni wetu wa heshima amekubali basi ya Samitsi itengenezwe mara moja irudi kwa barabara. Shule ingine ya upili ya Samitsi nilimnongonezea tena ya kwamba shule hiyo ni kubwa na inahitaji usafiri mwema, na akasema nikija nitaona. Tayari ametangaza ya kwamba kwa shule huko amesema baada ya miezi 4 basi mpya itakuja Samitsi Girls. Ningependa kusema mambo ambayo ninawaambia ya kwamba mkitaka kiongozi afanye kazi yake vizuri, chagua kiongozi ambaye ataungana na serikali iliyoko ili mfanye kazi na hiyo serikali. Simuona nimewaletea kuwachangia basi wajane. Sasa naleta basi itengenezwa Samitsi Boys. Sasa nimeleta basi mpya Samitsi Girls. Sasa mwenyani shina. Unajua mimi nilichaguliwa kwa chama tawala cha nchi hii UDA. Unajua kuna mama hapa, dada yetu hapa anatoka Shirugu Mugai, mimi ndiye MCA wake, anaitwa Dr. Beatrice Inyangala. Kwa sababu sisi watu wa Shirugu Mugai tulifanya na serikali vizuri, mnikanichakua, wakaona ya kwamba si vizuri kuniwacha bure, wakateua Dr. Beatrice Inyangala kuwa Principal Secretary wa Higher Education. Mnaweza kushukuru serikali? So uli bulayi ukhola serikali kazi. Okhurobola omundu wa serikali uli bulayi. Na maendeleo sikaletsanga. Lingine ambalo serikali inatutambua kwa sababu tunafanya kwa serikali ni kwamba barabara hii, Mheshimiwa Farouk, hii barabara kutoka town Malava kufika hapa Samitsi inapita kwa wodi yangu yote. Ilikuwa imeharibika, inaundika. President, Mwenyewe ambaye anatawala nchi hii, ambaye tunatoka katika chama kimoja, amekubali hivi karibuni atakuja kuzindua barabara hii iwe na lami. Malulu Injendi amelala, si ndio? Ningewaomba watu wangu wa Shirugu Mugai mjitokeze kwa wingi. Yeyote atakayejitokeza ambayo atasimama na serikali yetu, ambayo anatoka kwa serikali yetu, tuweze kumpatia kura nyingi ili tuungane na yeye.
Mukiona hawa wamama wakiwa empowered, community ndio inanufaika. Basherefo nukhwererwe shindu shikhulakalusia shindu shindu khumesa. Wamama tunataka tuwaone mkishikilia pale. Mheshimiwa Farouk, hawa wamama wakilindwa hivi, hakuna siku mtarudi huku mpato wamepiga kona. Sasa kile tunaomba mshikilie pale, mpe serikali support ndio tuendelee kunufaika. Shikarikario. Wamama mirembe. Mirembe.
I have been a board member in this school. I have been part of the development of this school. I have come here and mentored some of the past students, and I'm so happy that you are walking in the footsteps of the students who left before. I want you to promise me that you are going to excel in your exams. As you know, I am the PS for Higher Education. So you are my clients. I'm waiting to receive you in the universities. Are you ready? Hebu nione kwa mkono wale watakuja university. Okay. Thank you and welcome.
Mama Malava oye! God is good and all the time. Hawa ni wamama kutoka Malava, sehemu inaitwa Samiti. Nyinyi mmekuja wengi hivi, iko maneno tunataka tuseme. Maneno ya kwanza ni kwamba wamama wa Malava ni watu wakarimu sana. Mimi kwanza niweze kuanza kwa kusema nashukuru Mheshimiwa Wanami kwa sababu alikumbuka kwamba kukaa karibu na mama ndio kukaa karibu na mapenzi ya utawala katika sehemu hii. Kwanza niseme ya kwamba tumeanzia shule ya wasichana na nimeona hiyo shule iko na idadi kubwa ya watoto, na asubuhi hii tumeenda pale tumeweza kupeana 500,000 ili iweze kusaidia watoto pale. Tumekuja pia shule ya upili ya vijana wetu ya Samitsi, ni shule ya zamani, ilianza 1969, na tungependa kusema ya kwamba pia tumepatia wao warekebishe basi ambaye ilipata ajali na tumewapatia pesa tena shilingi 500,000. Sisi tunafanya hivyo kwa sababu tunatambua kwamba watoto wakisoma sehemu inaelimika. Hii gari iweze kutengenezwa mara moja na njia moja kuunga watoto ndio waendelee na masomo. Nimepatia mwalimu na chairman 500,000. Nashukuru sana walimu na wanafunzi kwamba msome. Future iko katika kwenu. Wale viongozi mnaona hapa leo watakuwa retired kesho. The leaders ni nyinyi. Na nataka kwa pamoja muone tuko na PS wetu mkubwa katika mambo ya education. Anaitwa Beatrice Inyangala. Tumpigie makofi. Tuko na watu wa Malava siku zote kutokea marehemu Angatia, marehemu Soita, sasa marehemu Malulu Injendi. Wote walikuwa wanataka sehemu ya Malava iweze kuenuka. Na vile mjumbe wenu Wanami amesema kwamba rais ametangaza barabara ya kutoka pale Malava Town ifike Samisi iende mpaka Navakholo. Ilikuwa ni juhudi na bidii ya mbunge wa wenu ambaye ni Njendi Malulu kwamba sehemu hii iweze kupanuka kimaendeleo. Mimi nataka kusema Malava haitawahi kurudi chini, itaenda mbele. Na mimi si mgeni. Wabunge MCS wa sehemu hii ni marafiki wangu na watakuja hapa kusema. Na mimi nimewaambia sehemu ya Malava, mambo ya stima, mambo ya hii maji, nimeona pipes hapa iweze kuwekwa katika markets, mahali ambapo wamama wanapata mambo ya maji kwa njia ya urahisi sana. Umoja wa mama wakiungana, taifa inaungana. Wamama sio watu waongo. Wamama wapendi vitina. Wamama ni watu ya maendeleo. Na sisi ndio tumekuja kuwashika mkono waende mbele. Wamama wataenda mbele, hawataenda. Wamama wakifanya uamuzi wamefanya, si ndio? Hawa watoto msome. Mnaona huyu Madam PS vile ameng'ara. Yeye ni mfano mzuri, alikuwa msichana kama nyinyi, akajiheshimu. Leo sasa anaitwa PS wa taifa la Kenya. Mwalimu mkuu wenu wa shule ambaye ni principal madam, yeye pia ni mama na nashukuru anaendesha watoto wengi hivyo, zaidi ya watoto 1200. Mimi madam nitakupatia shilingi 100,000 ya kununulia hawa watoto mkate. Na nikiwa hapa kwa sababu ya heshima ya MCA wenu, MCA huyu mungwana, Mr. Wanami ameniambia tangu mapema kwamba sehemu hii wanahitaji basi. Aye. Sasa mimi nataka kwanza tukubaliane. Ni nyinyi ndio mnataka basi ama basi nataka nyinyi? Hii basi mnataka kufanyia nini? Mnataka kwenda nao tour? Nyinyi mtasoma. Sasa kwa heshima ya huyu mungwana na chairman wa hapa na MCS na PS, wapi MCS wa Malava? Wote. Mimi ninaenda kuweka order ya Samisi Girls Bus.